Kwa upambanaji ule wa Kibwana Shomari namuona akichukua namba. Unajua wazungu hawajakosea kusema kwamba talent, hard work ina beat talent. Naona kabisa Kibwana hard work yake ina beat talent wengine kwenye timu yetu. Akiendelea hivi, kuna nyakati nilikuwa naona kocha anampigia makofi hata hana mpira. Kocha asha ya kazini kwa Boka kuna kazi, kazini kwa Kibabage kuna kazi, hata kwa usajili mpya kazini kwa Israel Patrick asipokaa vizuri Kibwana oya anacheza mpira, anakaba, anashambulia. Leo hadi kapata shoot on target.
Nimemsahau leo hadi nani?
Oya, no Kibwana, no problem. With Kibwana big enjoyment. With Kibwana big enjoyment.
Yaani leo sijui kama utakulala.
Na Kibwana ndo mchezaji na kuibia siri wa kwanza kuendana na ile falsafa ya gusa achia twende kwao, kwa sababu alikuwa akiugusa anauachia anakimbia kwao. Yaani falsafa imemwingia Kibwana kuliko mchezaji yoyote yule. Nategemea kumuona akianza pia kwenye mechi ya Tanzania Prison kwa sababu ya performance ya mechi, na wanasemaga winning team never change, na kocha wetu anaenda na winning mentality. Oya, atacheza sana Kibwana. Kama ulisikia kocha yoyote anakuambia Kibwana hajaenda kwenye mfumo wake, huyo kocha ni muongo na huyo kocha hapaswi kuendelea kuifundisha Young Africans. Kibwana anajua mali vibaya. Kwangu mimi ukiacha man of the match kwa mchezaji aliyefunga hat-trick, naondoka na Kibwana Shomari. Amecheza mpira mkubwa sana, ametukosha sana wananchi majukwaani, na pengine kama itamvutia kocha atupe zawadi amwanzishe kwenye mechi inayokuja Tanzania Prison Jumapili. Sasa yule Kibwana ndo ambaye hana uzoefu bado, ile fitness hajaipata. Akiipata fitness, umeona yao yao kitu anachofanya, anashuka anapanda, anashuka anapanda, ndio utegemea kumuona Kibwana akishuka akipanda, akishuka akipanda. Oh, in short anajua football memo. Tutamaliza maneno hapa Jumapili kuna mechi nyingine. Mimi nilikuwa nawaambia watu sio kwamba Yanga imeshuka kiwango. KMC ni kiwanja ambacho timu yoyote ambayo inajua mpira inapata magoli. Hawa ndugu zetu Pwagu na Pwaguzi, Azam na Simba walipokuwa wakicheza, Azam tokea ameshinda magoli 4 hapa, lini amemfunga mtu 4? Huyo Simba anayeshinda magoli mengi hapa, lini ameenda mkoani amepata magoli angalau plus? Hakuna. Kwa hiyo uwanja hapo ujue mabingwa watetezi tutafunga sana. Jana walikuwa wananiambia sijui nimekasirika na matokeo ya Ken Gold. Mimi nikawaambia tu kitu kimoja, nimekuja uwanjani kuangalia mvua ya magoli. Mmeshindwa kumfunga Ken Gold angalau magoli 3. Kwa sababu Ken Gold unajua mimi tokea nimeona amevaa pensi za Nike, t-shirt za Adidas, nilishawakatia tamaa sana ligi kuu ya NBC. Sasa nikashangaa watu wanaotaka ubingwa wanashindwa kumfunga Ken Gold magoli 3 kwenye kiwanja kama hichi. Watauweza kweli huo ubingwa au vipi? Lakini mwisho wa siku mechi imeisha, wamechukua 3, ya kwetu imeisha, tumechukua 3 na magoli 3. Prince Dube, narudia tena, ndio mchezaji wa kwanza kufunga kwenye uwanja huu tokea umetengenezwa. Ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi hii msimu huu. Ndio mchezaji pia wa kwanza kufunga hat-trick tokea zile race za kwenda kuombewa zianze.